Ungejua thamani ya Ukristo usingekuwa hivyo ulivyo. Ni kwa sababu hujui thamani ya ulicho nacho. Hujui. Kwa sababu hujui thamani ya Ukristo, ndio maana ni mtu wa kutoa machozi, ni mtu wa kuonewa ofisini. Na nilikwambia Wakristo wengi ni Wakristo nje, ndani wapagani kabisa, ila wachawi wengi ni wachawi ndani, nje wanavaa utakatifu. Lakini laiti ungekuwa unafahamu thamani ya Ukristo, laiti ungefahamu thamani ya Ukristo. Ukristo ni thamani kubwa. Hukujua wewe Ukristo, ila uliijua dini. Kilichokufanya uwe hivyo ulivyo, inawezekana hukujua Ukristo, ila ulimjua mtume au ulimjua nabii. Ndicho kilichokufikisha hapo. Lakini Ukristo halisi, Wakristo halisi, hata wakutane na vipingamizi kiasi gani, havibani. Ila kuna Wakristo mpaka wanakufa wao ni watu wa kuaibika. Ewe Daniel, mtu upendwaye, yafahamu maneno nikwambiayo, toka siku ya kwanza ulipoutia moyo wako ufahamu na unyenyekevu. Kumbe ufahamu ni kukubali kuwa na ufahamu, na ujinga. Kwa hiyo ufahamu ni matokeo ya kukubali kuwa na ufahamu. Petro anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, maziwa ya akili. Ili ukue kwenye wokovu ni lazima upate maziwa ya akili. Ukiukulia wokovu kijanja janja, unakuwa na wokovu usio na akili. Na Wakristo wengi wameokoka lakini hawana akili. Ndio maana Daniel, mtu asiye na akili hana ufahamu. Ndio maana Mungu anasema toka siku ulipotia moyo wako ufahamu na unyenyekevu, maneno yako yalisikiwa na nilitumwa kwako, lakini nikazuiwa na mkuu wa ufalme wa Uajemi siku 21. Akatokea mkuu wa malaika, mkuu wa mbele, mkuu wa mbele, akashuka akafika kwenye anga la Uajemi akamsaidia, na anamwambia Daniel, nimemwacha huko. Maana yuko asije tena akamzuia asipande, si ndio? Asema nami nimemwacha huko, yuko kwenye sehemu ya tukio, anasubiri tuondoke naye. Kwani mbingu ziko wapi kwa ajili yako? Biblia inasema palitokea vita mbinguni, si ndio? Mikaeli na malaika zake wakapambana na lile joka na malaika zake. Hii ni Ufunuo. Pakatokea vita mbinguni 95 BK baada ya Kristo. Anapewa Yohana ufunuo juu ya Patmo, anayesimama kama mkuu wa anga la Uajemi kwenye kitabu cha Ufunuo 95 BK, anaitwa Kaisari Domitiano. Huyo alikuwa Mrumi. Akakamata manabii wote, tupa, akamtupa na Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, usiogope, uwe tayari kufa, lakini utakufa. Haleluya. Huku alisimama mfalme wa anga la Uajemi, huku alisimama kumzuia Daniel. Nafikiria mfalme anazuia mpaka malaika. Mfalme anazuia malaika anayeleta habari zako. Yaani kwenye lile anga amemiliki. Wafalme wanaopeleka majibu ya watakatifu, wanaopita kwenye anga la ufalme wa Uajemi wapiti.
Anazuia maombi ya Daniel. Mwenzangu na mimi? Mwenzangu na mimi? Maombi ya Daniel yanazuiwa kwenye anga la Uajemi. Anga, nani amesimama kwako amekutengenezea anga linaloweza kuzuia uponyaji wako? Unakwenda hapo unakuta Herode anasimama kama mfalme wa Uajemi, anakamata watu anawachinja. Matendo ya Mitume, wapo Wakristo wengi wakachinjwa, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Unakuja huku mbele unamkuta Yohana anatupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Mtu mwenye uzoefu wa kazi miaka 3, elimu yake na degree, uzoefu na nini na nini, awe binti. Kapeleka Hadija, kapeleka Fatuma, huyu ana uzoefu wa mwaka mmoja. Kapeleka Alfakisa, kapeleka Rehema. Kwa interview naangalia Hadija, okay, mwaka mmoja. Sauma, okay. Neema. Lakini huyu ana miaka 3 4 kwenye usicheke. Ana miaka 4 5 kwenye uzoefu huyu. Anakuja anachukua ambaye uzoefu wake ni wa field tu. Soma vizuri Biblia. Tatizo la Biblia wewe msomi, hujui, na kwanza hujui. Hata kusoma ni Yesu hujui. Lakini anachukulia. Yaani anachukuliwa ambaye hana uzoefu, uzoefu wake ni wa field. Naambia, sasa Batika huyu anaweka kama chango huyo miaka miwili. Ni target na kuja hapa. Dada wa baba tuendelee tu kuimba kwa mkono wa baraka sote tumsalimie. Amen, haleluya. Unajua nini naanza sasa? Naanza kuimba sasa. Naanza kuimba. Majaribu ni mtaji kama moto mwenzangu. Alafu kabisa unakuta walokole vitu wanaimba huko wimbo eti majaribu ni mtaji kama moto. Wewe. Nilimkuta baba mmoja anaimba walionizalisha wamenikimbia. Kaambia wewe umezalishwa na nani wewe? Sasa basi tu nikawimbo nakapenda. Jamani, waliimba tena. Inawezekana leo naimbaga uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Mimi vyote uninyang'anye na Yesu sikuachie. Basi tu kwa sababu hatuna maarifa, hatuna pa kuuliza, nasema habari ya tatizo lililonalo. Liko tatizo ambalo lilimpeleka Daniel akaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa siku 21. Na ukisoma pale juu inasema nilikuwa si mifungo huwe mnaangalia. Hata kufunga huwe unaangalia. Alifunga alikuwa hali vitu, maana yake visivyo vitamu alikuwa anakula, alikuwa hali vitamu. Vitamu alikuwa hali, visivyo vitamu alikuwa anakula. Nilifunga siku 21 nikamwambia Bwana sitakula vitu vi. Wewe mwenzangu na mimi nataka kufunga siku 45 mpaka Yesu akujibu. Tutakuja vidonda vya tumbo, tutakata utumbo na utakufa na tutakuzika na pia utakula na mbinguni wewe. Mhubiri mmoja kutoka Malindi akasema, Bwana ameniambia na ujumbe wako. Akasema ujumbe gani? Bwana amesema ameona kufunga kwako. Wewe unafunga sana kwa wiki, unakula mara moja. Akamwambia sio Mungu amuulize. Mimi kwa wiki nakula siku 7. Unasema? Akamwambia sawa, nasema kwangu. Muulize mwingine. Huyo Mungu alikwambia? Hivi saa hizi nimetoka kuoga kitimoto na Grand Manta pale. Na nikimaliza hapa tena narudi tena.